Hola.
Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Ruvu Shooting, vijana wa Masaubile. Mchezo mkali ambao utachezwa saa 12 na robo, yani kwa saa 12 na dakika 15 kwa majira ya Afrika ya Mashariki hapa nchini Tanzania, katika dimba la Benjamin Mkapa leo. Yanga wanakwenda mchezoni huku wakiwa tayari wana pointi 12 huku Ruvu Shooting wao wakiwa na pointi 6, wamecheza michezo minne. Kwa hivyo Yanga yeye ana pointi 12 katika michezo yake aliyocheza minne, ameweza kushinda michezo yote, na sasa anakwenda kukutana na Ruvu Shooting. Michezo ya Yanga iliyopita ya ligi kuu ni kama vile alicheza mechi zote ameweza kushinda, na sasa anakwenda kucheza na Ruvu Shooting. Baada ya Ruvu Shooting atakwenda kucheza na Namungo, baadaye acheza na Mbeya Kwanza kwa mwezi huu tu, alafu mwezi wa 12 atakuwa na mchezo kati ya yeye na Simba. Hii ni Kariakoo Derby unaweza kuita hivyo. Lakini pamoja na hayo ni kwamba Yanga tayari ana pointi 12 katika michezo yake minne aliyocheza, hajapoteza mchezo hata mmoja, wakati yeye Ruvu Shooting kuna mechi kadha wa kadha aliweza kupoteza katika ligi huu hii. Sasa kabla kutizama hayo, ni kwamba nikukumbushe tu unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media ili uwe unapata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, habari za michezo. Hapa ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari hizo, tunakuwa tunakuhabarisha muda wote ule. Sasa nisikucheleweshe, twende moja kwa moja kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 12 na robo. Sasa tunakwenda kuangalia michezo mitano ya Yanga na pia tunakwenda kuangalia michezo mitano ya Ruvu Shooting iliyopita, na pia tutaangalia michezo mitano kati ya Yanga na Ruvu Shooting walivyokutana mara ya mwisho ikawaje. Tunaanza na Yanga. Na Yanga michezo mitano iliyopita ameweza kushinda michezo minne na kuweza kufungwa mchezo mmoja. Katika michezo minne hiyo aliyocheza, michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Alicheza na Azam alishinda 2-0, pia akacheza na KMC aliweza kushinda 2-0, akacheza na Geita Gold alishinda 1-0, akacheza na Kagera aliweza kushinda 1-0, lakini alicheza na Rivers United ameweza kufungwa goli 1-0. Kwa hiyo Rivers United ilikuwa na mchezo wa kimataifa, na ndo katika ligi manake Yanga yeye katika michezo yake minne hajaweza kufungwa wala kutoa draw hata mmoja. Tunakwenda kwa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting katika michezo mitano iliyopita yeye ameshinda michezo miwili, amepoteza michezo mitatu. Kwa namna gani unaweza kuona uimara wa Ruvu Shooting na uimara wa Yanga. Kwa hiyo inaonyesha wazi Yanga yeye uimara wake ni mzuri zaidi kwa sababu ameweza kucheza michezo mitano akafungwa mchezo mmoja pekee, wakati Ruvu Shooting ameshinda michezo miwili pekee akipoteza michezo mitatu. Michezo hiyo ya Ruvu Shooting ni kama ifuatavyo. Amecheza mchezo na Polisi alipoteza kwa 1-0, akacheza na Geita na Coastal Union alishinda 1-0, lakini akacheza na Biashara aliweza kushinda 1-0, akacheza na Dodoma Jiji aliweza kupoteza bao 1-0, lakini akacheza na Azam FC akapoteza bao 1-0. Huo ndo michezo ya Ruvu Shooting iliyopita. Sasa tunatizama michezo head to head kati ya Yanga na Ruvu Shooting. Katika michezo hiyo mitano tutaona nani ambaye ni mbabe katika mechi hizo tano zilizoweza kupita. Inaonyesha wazi kwamba katika michezo mitano iliyopita Yanga ameweza kushinda michezo minne huku Ruvu Shooting akishinda mchezo mmoja. Michezo hiyo ni kama vile waliweza kukutana tarehe 17 mwezi wa 6, Yanga aliweza kushinda bao 3-2, lakini wakacheza 2020 Yanga alishinda bao 2-1, wakacheza pia na 2020 hiyo hiyo Yanga alishinda bao 1-0, wakacheza 2019 Ruvu Shooting alishinda goli 1-0, lakini wakacheza 2019 pia Yanga aliweza kushinda bao 1-0. Hiyo ndio michezo mitano iliyopita, Yanga akishinda michezo minne, Ruvu Shooting akishinda mchezo mmoja pekee, wala hakuna draw katika mchezo huo. Hiyo ndio michezo yote. Tumeangalia michezo mitano iliyopita ya timu zote mbili, michezo mitano ya Yanga ambayo tumeona Yanga ameweza kushinda michezo minne, kufungwa mchezo mmoja katika ligi, Yanga hajapoteza. Lakini tumetizama mchezo ya Ruvu Shooting pia, yeye katika michezo yake mitano ameshinda michezo miwili, amepoteza michezo miwili. Kwa hivyo yeye katika michezo minne ya ligi ameshinda miwili na kupoteza michezo miwili. Katika michezo mitano iliyopita kati ya Ruvu Shooting na Dar es Salaam Young Africa ni kwamba Yanga yeye amekuwa mbabe baada ya kwa kuwa ameshinda michezo minne na mchezo mmoja pekee ndio ameweza kushinda Ruvu Shooting.
Sasa tusubiri kuona, lakini utakuwa mchezo wa aina gani, lakini inaonekana wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa mchezo huu ukawa mgumu kidogo kwa pande zote mbili kwa namna ambavyo ligi inavyoelekea katika ligi hii ya NBC Premier League. Sasa tuangalie katika table, tuangalie table ya NBC Premier League ya ligi kuu Tanzania bara. Mtu wa kwanza anaongoza ligi ni Dar es Salaam Young Africa akicheza michezo minne akipata pointi 12. Timu ya pili ni Polisi Tanzania ambapo wao wana pointi 10 wakicheza michezo mitano, ambapo Polisi walicheza mchezo jana na Mbeya Kwanza na baadaye kutoka draw ya 2-2. Mchezo timu ya tatu katika timu ya tatu kwenye standing ya ligi kuu ni kwamba Dodoma Jiji ni watatu, yeye ana pointi 10 na amecheza michezo mitano. Simba Sport Tanzania, Simba wao wana point 8 wakicheza michezo minne, ambapo mchezo mwingine wa tano watacheza hapo kesho. Timu ya tano ni Kagera Sugar ambao wao wana pointi 8 na wamecheza michezo mitano. Mbeya Kwanza na wana pointi 7, amecheza michezo mitano. Mbeya Kwanza alicheza na mechi na Biashara ambapo mchezo huo alicheza mechi na Polisi ambapo mchezo huo uliweza kuisha kwa draw ya 2-2. Namba 7 ni Mbeya City. Mbeya City yeye ana pointi 6 akiwa amecheza michezo minne. Namba 8 ni Ruvu Shooting ambaye yeye ana pointi 6 na akiwa amecheza michezo minne. Kwa hiyo leo anakwenda kucheza na Yanga akiwa na pointi 6 na mchezo utakuwa wa tano. Biashara United yeye ana pointi 5 akiwa nafasi ya 9, amecheza michezo minne, mechi yake atacheza kesho. Namungo nafasi ya 10 ambaye yeye ana pointi 5, amecheza michezo minne. Azam FC na ambao wamekuwa hawajaanza vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara, yeye nafasi ya 11 akiwa amecheza michezo minne akiwa na pointi 4. Coastal Union Wagosi wa Kaya ambao wametoka draw na Simba, wao wana pointi 3 na akiwa amecheza michezo minne. Nafasi ya 13 imeshikwa na Geita Gold, yeye ana pointi 2 akiwa amecheza michezo minne. Nafasi ya 14 imeshikwa na Mtibwa Sugar kutoka pale Mang'ula mjini Morogoro, yeye ana pointi 2 akiwa amecheza michezo mitano. Na 15 ni KMC wana pointi 2 wakiwa wamecheza michezo mitano. Na wa mwisho kushika mkia ni Tanzania Prisons ambao wao wana pointi 1 akiwa wamecheza michezo minne. Hiyo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kesho kutakuwa na michezo mingine pia ya ligi kuu. Kutakuwa mchezo kati ya Coastal Union ikicheza na Tanzania Prisons ambayo anashika mkia. Mchezo huo utakuwa saa 8 kamili. Lakini kuna mchezo mwingine utachezwa kati ya Biashara ya Mara United watacheza na Mbeya City majira ya saa 10 jioni. Mchezo mwingine utakuwa Simba Sport Club Tanzania watacheza na Namungo. Mchezo huo utakuwa majira saa 1 usiku masaa ya Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo hiyo ndo michezo ambayo itachezwa leo na kesho. Leo kutakuwa na mchezo mmoja tu kati ya Yanga na Ruvu Shooting, lakini kesho kutakuwa na takribani mechi tatu. Mchezo hiyo ni kati ya Coastal Union na Tanzania Prisons itacheza majira saa 4, na Biashara United itacheza na Mbeya City na majira saa 10, na Simba atacheza mchezo na Namungo majira saa 1 kamili. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye. Tukumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii. Kwa sasa tukutane wakati mwingine. Asante.